Kwa hiyo tulikuwa tumebaki sisi wa tunaosoma biology, namaanisha either CBA, PCB, ile combination ambayo ina biology. Kwa hiyo tulikuwa wachache sana, na hall ambalo tulikuwa tunafanyia mtihani lilikuwa kubwa kubwa sana. Kwa hivyo tulikuwa tumewekwa sio mbalimbali sana, yani wa nyuma yako akinyoosha mguu ana uwezo wa kukupiga kwa chini. Sasa tukiwa tumekaa kwenye mtihani, na ukumbuke kabisa nimekwambia ukoo mzima huko nyuma. Nakumbuka wakati huo nilikuwa nalala sebleni, baba yangu alikuwa dereva taxi, tuna chumba na sebule. Kwa hiyo unajua mtu anayelala sebleni ni wa kwanza, wa mwisho kulala, wa kwanza, na unalala kwenye kochi. Na nakumbuka siku naondoka kwenye mtihani, baba aliniita akawa ananiambia, unayaona maisha yetu, unaona jinsi tulivyo, angalia wadogo zako. Na unajua, namshukuru Mungu, babangu amezaza. Ya, yuko Dodoma. Mungu akijalia Sabato ijayo tutakuwa naye. Kwa hiyo nampongeza. Ya. Kwa hiyo akawa ananionyesha, unajua huyu mdogo wako, naangalia umri wangu, angalia maisha tuliona. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nimekaa kwenye mtihani nikiwa sijioni mimi. Yaani naona kundi kubwa lililo nyuma yangu, na ninajua kabisa pindi nitakapokosea mimi kuna wengi ambao hata nitawa discourage. Sasa nikiwa niko busy na mtihani, mwenzangu nyuma yangu akanipiga teke mguuni. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tip, niliposhtuka akasema swali la 4. Sasa nimekaa, nimeamka, kiukweli kibinadamu natamani sana nitoe msaada. Kweli natamani. Lakini naanzaje? Maana wasimamizi ni wengi, na nikikamatwa nyuma kuna baba, kuna ndugu kibao huko nyuma. Kwa hiyo ikabidi tu nikae pap, alafu niitikie tu sawa. Alafu nikaendelea. Unajua kwenye mtihani kuna mengi yanatokea. Kumbe huyu mwenzangu alipaniki. Akafikia ile point liwalo na akanyoosha mkono wake akabeba booklet langu nalojibia. Pap, afu likafika kwake. Hivi unalichukuaje? Limehamia kwake, nimebaki na karatasi ya maswali. Na mshukuru Mungu, ule mtihani hata nikitaja mwaka kwa wale ambao mna solve sasa hivi, wale ambao mko form 6, nikiutaja mwaka, ni miongoni mwa mitihani ambayo ya biology ilikuwa mirahisi mno. Yaani ulikuwa ni wa kutokelezea. Miongoni mwa swali ilikuwa rahisi sana, linasema uonyeshe tofauti kati ya seli ya binadamu na seli ya mimea. Rahisi, yani niko hapo najisikia murwa, na unajua moyoni unasema baba alisema mimi ndio kila kitu. Na sasa mtihani umebebwa, niko peke yangu na peni na karatasi ya maswali, nikisimama ni udai nitaulizwa ulifikaje huko. Kwa hiyo nikakaa. Sasa nilikuwa najitahidi nisitetemeke. Hivi kumbe kuna wakati mwili unafanya vitu bila kukubaliana na wewe. Umewahi kutetemeka mpaka meza ya kuandikia na yenyewe inafanya kaka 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 kaka. Mpaka msimamizi akaa anashangaa, huyu mbona mwanzo alikuwa ametulia? Nini kimetokea? Yule msimamizi akaja mbele yangu, aki ya nani, meza iliongeza spidi. Sasa lengo la msimamizi lilikuwa zuri, labda ani encourage na kunitia moyo. Lakini anaposogea karibu anakuta booklet, ananiuliza booklet liko wapi? Na mimi kwa uoga kabisa namwambia amechukua mwenzangu hapa. Miongoni mwa siku ambayo sitaisahau kwenye maisha yangu. Nakumbuka yule msimamizi alinisimamisha mimi na yule mwenzangu, tukatolewa nje, tukapewa zile karatasi za kutoa maelezo. Na kesho kutwa yake nilikuwa naenda kumalizia practical ya physics. Yule msimamizi akaniambia, kuanzia sasa usirudi tena hapa. Shule niliyosoma ni ya Jitegemee, kama unaifahamu. Pale Jitegemee ambao sasa hivi kuna gorofa pale la mambo hawa kwa ajili ya passport. Ya ukienda kule nyuma kuna sehemu inaitwa Kurasini. Kule Kurasini kuna beach fulani inaitwa Sava.
Kabla ya kufika bichi ya Sava kuna kadaraja fulani hivi juu inapita treni. Sasa hivi ndio imetengenezwa ile barabara ya daraja la kwenda Kigamboni. Kama miaka hiyo ilikuwa hamna nayozungumzia. Na nikaamua kutoka moyoni, ikiwa familia nzima inanitegemea na nimekuwa disqualified, bora nikajiue. Nikaenda kwenye lile daraja, nikapanda juu, nikasimama najihesabia, na nilikuwa nataka nife haraka. Kwa hiyo nikasema hapa ninavuruka na chumpa, kichwa chini miguu wapi? Kwa hiyo niko hapo najihesabia, na unajua ukishasimama juu ya daraja upepo pia. Kwa hiyo nilikuwa najihesabia moja, nikashangaa kwenye conscious ya akili, akili inaniambia wanaoua waendi wapi? Kwa nikiwa na hang hapo nasema mbingu naitaka. Ilikuwa siku ya Ijumaa nikashuka. Alafu kumbe ukiwa na matatizo hakuna mbali, hata Dar es Salaam kwa miguu unaweza kwenda. Sasa hivi hauwezi kwa sababu huna nini? Wale mnaoijua Dar es Salaam, nilitoka kwa miguu Kurasini mpaka Yombo Lelini. Na sikuchoka wala sikujisikia vibaya. Naingia sebleni, nimwambia tuna chumba na sebule. Naingia sebleni namkuta baba. Tunapoangaliana uso kwa uso, baba ananiuliza mtihani ulikuwaje? With confidence kaambia ulikuwa. Kaingia zangu ndani, nikasema haya matatizo nisije nikaua huyu mzee, maana hapo alipo ana kiakiba cha kisukari, pressure yuko hapa hivi, ukimwambia haya nao yasema ningeua. Nikamwambia tu mzee, mtihani umekuwa. Nikaingia ndani. Unajua kuna wakati hutaki kulia, machozi yanatoka eh? Na nilikuwa sipendi kwenda kanisani na uniform. Tulikuwa tunaenda kufungua Sabato. Niliingia tu ndani mara moja, nikatoka na uniform, nikaja kanisani kama hivi siku ya Ijumaa. Na nilikuwa miongoni mwa washiriki wa kwanza kufika kanisani siku hiyo. Nikiwa hapo kanisani nilikaa mkono wa kushoto wa huku mbele nilipo, mwisho kabisa, nimejiegamia, nina mengi kichwani na nilikuwa nikilia. Binti moja alikuwa pembeni yangu akahisi nina mapepo. Akaniangalia, akamwambia na mwenzie, hapa si salama. Nini nataka niseme? Unaona ile kundi la watu waliokaa hapa kanisani? Trust me, hatujuani. Unajua kuna mtu hapa kama akikuchotea nyakati anazozipitia. Hivi umewahi kwenda kwa mtu una tatizo akusaidie, ukifika akikueleza la kwake lako usemi? Kuna mzee mmoja aliniahidi ada, nikaona anachelewa, nikamfuata nikamwambia mzee ada shule. Kufika pale akaniambia mwanangu bora umekuja uniombee. Akanyanyua shati lake, tumbo limetobolewa, utumbo uko nje. Hivi utamkumbushia ada? Na mimi nikajibaki kuungana naye, haleluya, nimekuja kukuona mtu wa Mungu, hakuna Bwana anaweza na Mungu atakutendea. Lakini moyoni halikunipeleka hilo. Hapa kanisani watu wamekaa, kila mmoja ana mzigo alionao. Nimejifunza, ukimwona mshiriki analala kanisani, mwache alale. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Ile siku ya Ijumaa ambayo mimi nilikuwa naenda kuikaribisha Sabato imenifundisha kuwa na nidhamu ya kuheshimu mshiriki kanisani. Maana mahala nilipokuwa nimekaa sikumuona wa kunisaidia, ninalia, ninaumia, na laiti kama Mungu angekuonyesha jinsi nilivyokuwa najisikia. Ninaamini hapa tuliokaa wako watu wamekaa hapa, laiti kama atashare na wewe kidogo wiki iliyoisha na jinsi anavyojisikia sasa, nakwambia kabisa wewe utalia shida na wala utasema chochote kibaya, na utajiona kabisa wewe unapendelewa. Musa, Mungu anamuita, anamwambia Musa, na kutuma kwa wana wa Israeli. Swali la Musa kwa Mungu anamwambia what if? Anamwambia hivi, Mungu, itakuwaje kama hawa watu hawatakubali? Na wanatheology wanasema Musa alisema hivyo kwa sababu historia yake inamuonyesha alipohitaji kuwasaidia alifukuzwa. Na leo hii Mungu anamwambia hivi, nenda. Musa anasema hapa haendi mtu. Na kwa nini haendi? What if?
Hivi itakuwaje nikienda wakanikatalia? Nahisi mnisamee, nahisi mimi ninaposoma Biblia inawezekana ni tofauti na watu wengine. Huwa natanua ubongo wangu, sitamani kuishia kwenye wigo. Ninahisi aliyoyaandika Musa sio yote aliyoyaongea. Ninahisi yaani inawezekana Musa aliweza kumwambia Mungu, wewe unakumbuka tarehe 7 mwezi wa 8, siku ilikuwa jioni jioni, nilivyomkuta yule Muisraeli na mwenzio wanapigana, nilifanyeje? Mungu ananiambia uliwaamulia. Walichukua hatua gani? Wakaenda kukusemea uliua. Ehe, leo hii unasema nifanyeje? Ah, tuheshimiane Mungu. Angalia mtu mwingine wa kufanya nini? Musa wakati anamuua Misri aliangalia kushoto, kulia, lakini akasahau kuangalia juu. Akaua. Anaishi na history, lakini Musa anasahau. Sasa hivi aendi yeye, ila Mungu anamuhitaji aende. Nisikilize nikwambie, yawezekana umekaa hapo ulipokaa una historia isiyokubalika na wewe mwenyewe. Na unajua bora historia yako isikubalike na wengine kuliko wewe mwenyewe. Sijui nimeeleweka. Hapa duniani ni aheri historia yako ya maisha mtu mwingine asiikubali, lakini ikifikia kiwango na wewe hauikubali, yani unapojitathmini na kujichunguza unasema hata nisihangaike, mbinguni iliandaliwa kwa wengine. Nataka nikwambie, kitendo cha kuja tu kanisani ni Mungu alifanya kazi moyoni mwako. Amini ninachokwambia. Ukitaka kuamini, nenda katembelee washiriki ambao wanaahidi kuja kanisani na hawaji. Na mimi ni mchungaji, kuna wakati anakuambia pastor, natamani, lakini shetani tu niombee. Kwa hiyo kitendo cha kupiga hatua, cha kusema naenda kanisani, ni hatua kubwa ya ushindi kwenye maisha ulionayo. Na unisikilize vizuri, haijalishi wiki iliyopita, mwezi uliopita, maisha yako yalikuweje, tumia fursa ya sasa. Ndicho Musa anachokihangaikia pasipo kujua. Mungu anampa ofa, anaambia Musa, sikiliza, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Sikiliza Musa, hata kama pale kanisani kuna kijana wa kiume alikudharisha, akakuacha, hakukuoa, na tangu kipindi hicho ni mwanamke usiyethaminika. Hata watu wakitamani kukuoa wako wanaowahi kuwapa taarifa. Lakini sikiliza Musa, sasa hivi pamoja na hayo, ila sasa huendi wewe, tunaenda wote. Sijui mnanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutumie muda mchache tuombe. Alafu habari mbaya ni hilo, hata sio somo. Mimi nimesema sema tu. Kwa hiyo usije ukawa unashukuru Mungu, somo linakaribia kuisha. Amna. Nilikuwa najaribu kusema nikutie moyo uliyekaa hapa. Usije ukajidharau in any circumstances unazoziface maishani mwako. Huyu baba mwema anayeitwa Mungu naye msema kwako anakupenda. Samanini wa Adventista wa Sabato kama nitawakela, mimi sikuzaliwa humu ndani, niliishi duniani. Miaka ya nyuma ulitoka wimbo duniani. Pastor, nimeomba samani. Sijui wengine wakasema uliutaja wimbo ukiwa kwenye kibweta. Ule wimbo uliimbwa na msanii anaitwa Dudubaya, na kipindi hicho nilikuwa mtaalamu sana wa kukariri, na ubaya wake hazijatoka mpaka leo. Sijui zina matatizo gani zile nyimbo. Kuna wimbo mmoja aliimba Dudubaya anasema hivi, nakupenda tu, pua lako kama jipu, nakupenda tu. Hivi na nyinyi mliusikiaga? Ngoja nikwambie, haijalishi ubaya wa maisha ulionayo, Yesu anakupenda tu. Nishamaliza ule wimbo, ngoja nirudi zangu huko. Naomba tutumie dakika moja. Tutumie dakika moja. Hebu nenda kwa Mungu ukiwa honest. Fungua moyo wako. Mwambie hivi, Yesu, ni kweli nilikuwa siwezi kurudi Misri, maana historia yangu na wewe ni shahidi. Yesu, sikiliza, nilitumia njia mbaya lakini kufanya mambo mazuri. Si unajua ndivyo Musa alivyofanya? Lakini leo hii, sabato ya leo, ninapotoka humu ndani kurudi nyumbani, naomba Niende pamoja na wewe. Maisha yangu yasiwe yale, yawe haya. Nisikilize Mungu. Sitaki kwenda kuwashawishi watu wa Misri waniamini, lakini miujiza utakayoibeba mwilini mwangu ikawaonyeshe mimi ni mpya. Hivi unajua Musa mwenyewe alivyotupa ile fimbo alikimbia kwanza? Hivi unafahamu hilo? Muda hautoshi. Ameangusha fimbo chini, mbe, imegeuka nyoka. Alibaki hapo mbali kabisa, afu anamsikia, hey, Mungu ulikuwa unasemaje? Afu anaambiwa rudi ukaichukue. Anasema nini? Fimbo. Anambia hey, rudi ukaichukue. We Mungu, uko serious? Rudi ukafanye nini? Mungu anaanza kufanya vitu vya kumuonyesha Musa, Musa, mimi Mungu wako nilivyo, huwa sijali watu wanasemaje, ila pindi utakapoamua moyoni mwako wa kujisalimisha kwangu, ndipo mimi huwa nachukua nafasi. Na nikishachukua nafasi maishani mwako, hauishi unavyotaka, ila mimi Mungu niliye ndani yako nitaishi unavyopaswa. Kwaya Kurasini iliimba wimbo unasema hivi, sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua niko salama, hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo, namngoja Bwana, natembea kwa tahadhari. Hivi ni watu mnanielewa ninachokisema? Hebu tuombe. Wakati mimi naomba, omba na wewe binafsi. Yesu mtakatifu, Baba unayetupenda, humu ndani humu hayupo aliye mtakatifu kweli kabisa. Wakati mwingine washiriki wanaweza kutamani kuwa fulani kwa sababu tu wanaona maisha ya nje. Lakini sasa tumesimama mbele ya yule anayesoma mioyo. Wako watoto wako wana mizigo mikubwa isiyo ya kawaida ndani ya mioyo yao. Hata wako wengine hawatamani kuendelea kuishi haya maisha. Wako miongoni mwetu waliokata tamaa. Yuko hapa kanisani lakini haoni, hajui kesho yake. Kila anapojaribu kufikiri amekata tamaa na kurudi nyuma. Lakini Yesu, historia yetu ya kale haina maana tukiwa mbele zako. Namwombea kila mwanao anayenena nawe sasa ndani ya moyo wake. Yesu, yawezekana wako wanaomba sasa kwa machozi. Tusamee, tusimamie, tupe nguvu, weka tumaini jipya ndani ya mioyo yetu. Na ombi langu kwako, kila anayepitia wakati mgumu, tunapotoka kwenye maombi haya, lete amani, furaha na ufumbuzi wa kila tatizo alilo nalo. Na Yesu, ndiyo maana ya kusema siku ya Sabato ni ya pekee, maana unatubariki, unatutakasa na kutufanya tuwe tupya. Naomba asitoke yoyote kama alivyokuja, ila atoke akiwa pamoja nawe. Tunapokwenda kwa ajili ya kujifunza somo la leo, tusimamie na kutuongoza katika jina lake Yesu. Amina. Fungua kitabu cha Luka pamoja na mimi. Na kichwa cha somo cha leo ambacho mimi nimetamani nikiite kinasema Yesu anakupenda. Hiki kitabu cha Luka wahubiri wengi wamekihubiri. Na hata mimi zamani nilikuwa nakielewa hivyo. Yuko mhubiri mmoja niliwahi kumsikia anasema hapa ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza Petro, Andrew, Yakobo na Yohana waliitwa kuwa wanafunzi. Lakini nataka nikwambie leo hapa haikuwa kwa mara ya kwanza. Kama msomaji mzuri wa Biblia utakumbuka aliyemhubiri Petro ni mdogo wake Andrew baada ya kwenda kwa Yesu, Injili ya Yohana 1 na 2. Mnakumbuka? Kwa hiyo hapa haikuwa mara ya kwanza. Petro ni miongoni mwa watu walikuwa na sifa mojawapo ya kiongozi. Wanasema kiongozi sifa mojawapo uwe na influence. Hivi kuna mtu maishani mwako akisema kitu waga huoji, unafanya tu kwa sababu unamwamini. Umewahi kupitia hayo maisha eh? Yaani akikwambia kitu huoji, wewe unafanya. Kwa nini? Kwa sababu ana hiyo ni mvuto. Hiyo karama Petro alikuwa nayo. Petro alivyoingia kwenye kanisa akiwa na Yesu, jambo la kwanza Petro akaanza kutathmini, hivi maisha yetu pamoja na Yesu yanakwenda wapi na mwisho wake ni upi? Na nikukumbushe, Yesu ni miongoni mwa vijana ambaye angekuwepo leo hata mimi nisingemfuata. Ngoja nikupe mfano. Ni kijana ambaye hana kwake. Hivi unaweza kuambatana naye? Yaani Yesu akiwa na wanafunzi wake anatembea, kama anatoka Kikuyu anakuja hapa mjini, akifika hapo katikati amechoka, anakaa na wanafunzi wake chini ya mti, hawana kwa kwenda, hawana kwa kulala. Alafu Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu. Akili za kuambiwa changanya na za nani? Petro akawa anaangalia hivi. Ngoja nikwambie lingine ambalo unajua Yesu alikuwa akitembea anatembea na begi lake. Ana mafuta ya nazi humo ndani. Ana kichanuo na nguo zake. Maana hana. Yaani kokote Yesu ni kambi. Alafu angalia Yesu alivyokuwa na mvuto, bila watu hata kumuoji. Tena mmoja alinishangaza, mtoza ushuru, anatoza ushuru, mama yake amelazwa hospitalini, anaficha 3% ya kila ushuru anaotoza. Alafu Yesu anasimama mbele yake anambia, we nani? Mathayo, nifuate. Alafu Yesu huyo anaondoka. Mathayo anasema, umesema nifuate, anaacha na yuko nyuma. Yaani ukikutana naye Mathayo kama unaenda wapi? Ah, hata sielewi. Nimeambiwa tu nifuate. Hili ndilo kundi ambalo Yesu yuko nalo, sio kizazi cha leo. Unaona watu walikuwepo humu leo. Ha, inabidi sijui. Yaani mpaka akufate. Yaani kwanza unamwambia nifuate nyumbani kwa baba yangu, atakuuliza wewe unakaa wapi? Anambia mimi nipo. Nalala panapowezekana. Hawezi kukufuata. Petro hilo likaanza kumtilia mashaka. Anasema hivi huyu Yesu kwani tupoteze naye muda? La pili, Petro alimuona Yohana akimsema vizuri Yesu. Na sasa Yohana yuko gerezani na Yesu hana mpango na anaendelea na maisha yake. Petro anajiuliza, na mimi siku moja nikiingia? Halo? Wangapi wako pamoja na mimi? Ndio maana na mimi wanafunzi siwalaumu. Mimi ningekuwepo kipindi cha Yesu, mimi angenijua. Nasemaga ukweli kabisa. Maana hiko tu na mimi ningeungana na Petro. Twenzetu mzee. Hapa sio. Kama Yohana Mbatizaji, mtu aliyejawa na Roho, aliyemtambulisha Yesu ni nani, sasa yuko gerezani, Yesu hana habari, anakula good time. Yaani Yohana anapewa habari, Bwana juzi juzi, hey, tulikuwa tunaingia kwenye lango la Yerusalemu, hey, mama mmoja alikuwa amebeba maiti ya mwanae, yule mama alikuwa mjane, hey, Yesu akawaambia simama, wakasimama. Alipoishusha chini maiti, hey, haki ya nani? Yesu alimwambia yule mtoto amka, akaamka. Yohana anaanza kusema mimi huku. Wanafunzi wake tena wanampa umbea, wanamwambia Yohana, sikia, juzi juzi unamfahamu Simoni mjomba wake na rafiki yake kipenzi wa Yesu Lazaro? Anambia yule aliyekuwa na ukoma. Anaambiwa sasa yule mzee alitukaribisha nyumbani, we kachinja ng'ombe, tumepiga msosi pale. Yohana yuko wapi? Petro akasema hapa, ngoja nirudi baharini. Na unajua niliwaambia Petro alikuwa na mvuto na hakuongea naye kwa maneno mazuri. Ambia Yesu, mimi naona endelea tu, mambo yako sio, sikuelewi. Na unajua Petro ana mvuto. Kipindi anaondoka, Andrew akamwangalia Yesu, akamwangalia Petro. Huyu hana kwake. Yohana kamwacha gerezani. Blaza ana kwake na ana mke, lakini blaza ana mtumbwi. Tutapiga nini? Ha? Kwa blaza. Unajua Yakobo na mdogo wake Yohana ni mabest friend, wavuvi wanaopendana, na uhakika walijadili kabla. Yohana akamwangalia kaka yake Yakobo akapeana na signal, mzee unaonaje hapa? Anambia oya. Nao wakaunga tena. Katika wanafunzi 12 Yesu alibaki na wangapi? Hesabu changamoto. 8, 9, 10, 11, 12. Wanne wamefanyaje? Mimi nikijiweka position ya Yesu, Petro na wenzio wasingefika mbali. Mimi Mungu alafu naniletea ngongongongo. Aye. Yaani pale pale ningemwangalia Petro anapoanza, oh Yesu una mbele una nyuma, ngambia Petro, geuka mende. Kashinde chooni. Lakini sikiliza, sikiliza. Yesu anapoona wanafunzi watatu anamwacha, mwandishi mwanahistoria wa Kiisraeli anaitwa Josephus. Ni waombe washiriki, ukipata muda mgugo msome huyo, utaenjoy. Josephus anasema Yesu akapanda juu ya mlima akakesha usiku kucha. Anamwambia Baba, haijalishi bado Petro, Andrew, Yohana, Yakobo na wataka. Wakati Yesu analia na kukesha ule usiku, Petro na wenzie ule usiku wako baharini. Maana walivyotoka pale sasa wamerudi kwa hasira ya kufix na magepu walioyapitisha huko nyuma. Lakini ngoja nikunong'oneze kitu. Wamemwacha mwenye samaki, wanafata samaki zake. Halo? Mimi ndo maana naambiaga Mungu asinipe nimshikie. Akikosea nipe nimshikie zamu yake siku moja. Watakaobaki duniani ni mimi na mke wangu. Na ninakwambia sio kwamba sisi tunajibakisha kwa sababu watakatifu, ila tu tuenjoy tu kwamba mke wangu hii golden chance. Ila ni ningewamaliza. Eti unamwacha mwenye samaki zake, unaenda kuvua samaki zake. Yesu akiwa mlimani amemaliza kulia na baba yake, anageuka kwenye ile bahari inaitwa Gareri, acha Galilaya, ina neno fulani gare, nimelisahau, tuchukue hilo ulilolisema. Yesu anageuka kwa mbali, alafu anaamuru. Nisikilize vizuri. Yesu anaamuru, anamwambia samaki, amieni upande wa kaskazini. Huku atavua, nendeni huku. Wakati watu wanaenda kuvua, mwenye samaki zake kakusanya zote, ziko sehemu moja, zimepumzika. Ndio maana mimi nasemaga wewe nifanye unavyonifanya, simwachi Yesu. Trust me. We niseme, nisengenye, fanya utakachokifanya. Madam wewe unakula kama mimi, unasinzia kama mimi, kile kijumba kidogo tunachojengaga unaenda kama mimi, aka nabaki na Yesu wangu. Maana wanafunzi wanaangalia maisha, wanamsahau mwenye maisha. Na angalia mwenye maisha alivyo na upendo, alikuwa na uwezo wa kusema hivi, bahari, kula hao watu. Ningalikuwa mimi ameniachia. Lakini asemi kula hao watu, ila anasema hivi, samaki, samanini, na maelekezo tofauti leo. Mzee unasemaje? Sogeni upande wa huku. Kwa nini mzee? Tusiulizane, samaki ni huku. Samaki yule kiongozi anambia yes sir. Tunaenda. Wakakusanyika. Zile ndume zilipiga kasi, zilivua. Unajua wavuvi, bora utupe nyavu ukose samaki, pata hata uchafu wa wapi, lakini nyavu inatoka safi. Asubuhi wako hoi ufukweni, wanaosha nyavu. Na angalia, wanaosha nyavu safi. Sijui mmenielewa. Mimi sijawahi kufika kwenye hii bahari. Naomba Mungu anibariki baada ya kuisoma. Na wish mwaka huu Mungu tu anifanyie muujiza niende. Mmoja wa wavuvi wa sasa waliopo pale wanasema ile bahari ukivua huwa neti inatoka na uchafu. Sasa ule uchafu usipoiosha neti ukivua tena, ule uchafu huo unawafanya samaki wasiingie tena kwenye neti. Sasa hawa watu siku hiyo walivua usiku kucha, neti safi, haina uchafu, lakini wako nje wanafanyaje? Nisikilize, wanafanya vitu ambavyo havileti matokeo yoyote kwa maisha yao. Yaani sawa sawa na sasa hivi Facebook, Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Uko busy masaa haya. Unaangalia nini humo ndani? Inakujengaje wewe na maisha yako? Hao watu wako nje wanafanya kazi ambazo sizo kazi na hazina maana ya kazi na hazileti kipato chochote, wako busy. Yesu anashuka ufukweni, Petro anamuona kwa mbali, anawapa signal wenzie. Oya, mzee anakuja, msimamo ule ule. Yesu akiwa amefika ufukweni, Wananchi waliokuwepo pale baada ya kumuona wakajaa. Petro hana mpango naye. Petro anawaambia, laiti hawa watu wanaomfuata wangemjua huyo anayemfuata hana hata kitanda, hey, wasingepoteza muda wao. Na ile bahari ndipo mahala ambapo Yesu amehubiri sana. Wanasema huyu mvuvi niliyokuambia anasema kwamba ukiwa ndani ya ile bahari hata ukiongea neno kidogo linasikika kubwa sana nje. Kuna hiyo chemistry Mungu aliiumba. Na unajua zamani walikuwa hawana vifaa vya vipaza sauti. Kwa hiyo watu walivyomjalia nje, Yesu ikabidi amfuate Petro. Wakati anamfuata Petro, kumbuka Petro akilini mwake yuko hivi, msimamo ule. Anamwambia Petro, naomba nisaidie chombo chako ili nihubirie. Nisikilize vizuri. Chombo ili kitulie, kisitembee tembee, sio kiwe na nanga, ila mtu akishikilie. Hivi unajua aliyoshikilia kile chombo alikuwa nani? Petro. Nisikilize. Yesu fundi anajua kabisa huyu Petro ndio target yangu yeye. Naomba chombo chake, akinisogeza ndani ya maji ili chombo kisiende mbali, nitamuomba akishikilie. Kipindi amekishikilia na ubiri, naye atapata neno. Kwa hiyo kama kuna mtu alipata kibarua pale ni Petro. Boti kitaka kwenda huko anazuia. Yesu faster basi, muda unaenda. Chombo kitaka kwenda huko yupo pale. Kwa hiyo kama kuna mtu alimsikia Yesu vizuri kuliko watu wengine ni yeye. Na huyo mvuvi anasema ukifanikiwa kufika kwenye hiyo bahari usitete. Yaani ukiwa na mtu ukaongea umbea umeumbuka. Maana sauti kule inasikika kubwa. Eti shosti, mama nani tuliokuja naye umemwona, muangalie miguu yake. Utashangaa mkitoka kule unakuja nje akwambia ila nyinyi mna roho mbaya kusemana miguu ndo alivyoniumba Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa ndani ya lile eneo, wakati anaongea watu sasa wanasikia sauti vizuri, lakini aliyekuwa anasikia vizuri zaidi ya wote ni Petro. Na Yesu alihitaji Petro ashikilie chombo kwa sababu akimuini Petro, Yakobo anarudi, Andrew anarudi, Yohana anafanyaje? Yesu akapiga gospel. Alipomaliza akamgeukia Petro. Hem, nifupishe vitu vingine. Eti muangalieni Yesu. Watu wengi walio nje na wachache walio baharini, aliwachagua wachache walio baharini. Akaenda nao, akaacha wengi walio wapi? Halo? Ngoja nikunongoneze kitu. Yesu aokoi kanisa, aokoi wengi, anakuokoa wewe. Na usalama wako usijifananishe na yeyote humu ndani. Muangalie Yesu maishani mwako. Petro anaambiwa hivi, haya ndio mafungu ambayo tutasoma. Twende tukavue. Wavuvi mliokuwepo hapa mtakubaliana na mimi. Huwa mnaendaga kuvua katikati. Angalia swali la kwanza, na anayemwambia Petro twende tukavue, professional yake ingekuwa leo ni theologian. Halo. Alafu Yesu mwana theology anamwambia mbobezi wa bahari Petro akiwa na miaka 8 yuko baharini. Anambia Petro, ingia twende katikati tukavue. Petro anamwangalia Yesu. Alafu anamueleza professional ilivyo. Alafu akimaliza anambia ila kwa sababu ya neno lako, lakini lugha asilia inasema hivi, kwa sababu kuna unalolitafuta, haya twende. Sikiliza, wakati chombo kinaenda katikati, sijui unaelewa hivi, Yesu ana haja ya chombo kwenda katikati? Si mnakumbuka alitembea juu ya nini? Alikuwa na haja hiyo. How comes Mungu anajishusha kiasi hicho? Yaani ningalikuwa mimi ningeambia Petro, ingieni kwenye chombo tuenze tu, mimi niko mbele. Chubwi chubwi, wao wanakuja wapi? Lakini muangalie Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu hajali wewe uko wapi, akikutaka anakuja. Hata kama ni mahali patakapomfedhehesha. Akiwa amekaa kwenye chombo kilichoumbwa na mwanadamu, na mwenye chombo ni Peter. Yesu anaongea maneno bila Peter kujua. Nyie samaki, jana si niliwaambia muende kusini, haya tutangulieni mbele tunakuja. Ngoja nikwambie kitu. Samaki hawakuwepo katikati, ila walienda nao katikati.
Hii sijasoma sehemu na hisi. Petro alikuwa mbele anapiga kasia, alafu anashangaa mbele yake kisamaki kinaruka chupa. Alafu huyu wa nyuma yako Yesu ulimwambia usiku kucha hamna samaki hata, na sasa mbele yako anafanyaje? Chupi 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 chupi. Hivi ukimgeuka huyu unamwangaliaje? Umewahi kupata aibu ukamwamkia mtu bila kupanga eh? Yaani unapata aibu ukimgeuka unamwambia sasa hizi nzuri, shikamoo, marhaba. Alikuwa tu umewahi kupitia huo wakati? Ndio situation ambayo Petro sasa yuko nayo. Wakiwa wamefika katikati wakatupa nyavu, Biblia inaniambia hivi, kama Petro angaling'ang'ania na Andrew kuvuta ile nyavu, chombo kingalianguka na nyavu zingalikatika. Ninyi wavuvi mtakubaliana na mimi, mna namna mnavyoitana mkiwa baharini. Yohana na kaka yake Yakobo walikuwa mita 100, Petro akapiga mluzi. Fyeu! Nisikilize, kuna kitu kidogo tu hapa nataka uondoke nacho. Yesu huwa aangalii attitude ulionayo, ila huwa anaangalia obedience. Ningalikuwa mimi ni Yesu, kwa attitude aliyokuwa nayo Petro nisingeenda naye. Lakini Yesu alipima utii wa Petro na mtazamo alionao. Yesu akasema mimi nadili na utii. Hebu niseme vizuri hapa. Mwandishi mmoja anaandika anasema hivi, understanding can wait, obedience can wait. Sielewa ni watu na mgogo akiongea Kiingereza bwana tabu. Ili mtu aelewe, sasa subiri afundishwe. Lakini utii hauna kusubiri. Mfano, nikahubiri hapa kwenye juma linaloendelea. Yoshua na Yoshua, kesho asubuhi waamshe wana wa Israeli, mtapita katikati ya Yordani mpaka ng'ambo ya pili miguu. Unaona hivyo? Alafu mchungaji hapa anakuja hapa anamwambia, wakiwa bado kesho tunaenda zetu kivukoni pale, Yesu amesema kwa miguu. Ng'ambo ya pili, wa kwanza watakuwa wazee wa kanisa, wa pili na shemasi. Ukiwa hapo tumchukulie mchungaji, lazima mguse mwenzio tumwambie tumuombe. Lakini anachokifanya sasa ni hiki, aliyesema nani? Attitude yangu haiwezekani. Ila aliyesema hai. Sikiliza, Petro kabla hajatubu, hajasamehewa, kabla ya Kristo Mwokozi, baraka alishia na wengine. Nataka nikwambie, hapa tulipo ndani ya kanisa hata mmoja wa kusimama akidai ni mwaminifu. Nani? Nyosha mkono. Ana, uwe nafsi ya nyosha. Nani? Nisikilize, wewe unaweza ukawa umekaa mpaka unatamani kuwa mimi. Tamani niwe pastor. Mungu akikuonyesha yaliyo huku. Lakini Mungu anachokiangalia nini? Sio Kristo ulionao, utii ulionao. Maana anajua huwezi kufanya chochote pasipo yeye ndani yako. Na ndio maana Petro anasema yes, wewe hayuko peke yake ndani ya chombo. Sasa yuko na nani? Kwa sababu yuko na Yesu. Ni baraka. Wasio na Yesu hao wakabarikiwa. Bwana akaja akajaza chombo. Petro akajaza. Sasa pia akawapiga kasia, anaanza kujiuliza. Nani alikuwa anajiuliza kama Petro? Huyu jamaa atanionaje? Tumekesha usiku kucha. Ndipo akasema haya maneno, fungu la 8. Simoni Petro alipoona hayo, cha kwanza akaanguka magotini. Unafahamu akaanguka. Akawa fulani kimbo kwa Kiswahili akanoga, kwa Kiingereza akanoga. I surrender to Jesus. Alafu alipoanguka, tena sio magotini, alianguka magotini pa Yesu. Akasema hivi, akisema, ondoka kwangu, maana mimi mwenye dhambi. Unaelewa ina maana gani? Ukienda kukifananisha kwa Kiebrania, neno hili jinsi lilivyosema na maneno yaliyotumika yanafanana na maneno aliyosema Isaya pale aliposema, ole wangu maskini mimi. Ni nani? Unakumbuka? Hii ni point ya mwanadamu kukubali moyoni mwake, sifai na sina lolote mbele zako. Na nisikilize, pindi unapofikia point hiyo ndipo Yesu anapoanza kazi. Acha, sinaeleweka. Mungu nisaidie. Hebu msizie, nipigeni mkono nione. Usinzie tu, usinzie. Usinzie. Petro anasimama sasa, hamuoni tena Yesu. Na Petro anagundua kumbe ninavyomjua sivyo hivyo. Hivi kumbe mimi Petro ni mbaya kiasi hiki, kumbe sina lolote. Na anaanza kumwambia Yesu, Yesu sasa nimeelewa usalama wako ili mimi Petro nisikusumbue. Yesu, nenda tafadhali. Petro anasahau Yesu alisema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Alafu anaongeza Yesu anasema hivi, jifunze nira yangu. Yaani pamoja na dhambi ulizonazo, njoo kwangu.
Gogo nila ni lile dude ambalo ng'ombe unalima mafungu huku na huku. Yesu anasema hivi, Petro. Yesu ajibu kama Petro anavyofikiria. Yesu anamwambia Petro, kama leo hii itakuwa hivyo. Yesu anamwambia Petro, leo hii mimi Yesu nitafungamanishwa na wewe, na kwa sababu umekubali hawezi, sasa maisha yako hutakuwa wewe, ila nitakuwa ndiye pamoja nawe. Dada, nikusumbue kidogo. Umeshaoa? Bado nakuombea. Huyu ni Petro, ni Yesu. Yesu anachukua nila yake. Tufanye Yesu ni Petro. Sitaka kumesirika. Kati mimi Petro nitembea na Yesu. Naona binti amevaa vibaya. Shuka sema kuna deki. Nikitaka kwenda Yesu anamwambia twende. Kubali sina lolote. Yaani shida dhambi na yuko naye control. Wakati naye nipo kama mbele kama yangu pote msimu wa paka shuka sema clear then. Ngoja Yesu baba tulikubaliana baba twende. Tunaona wewe. Ndicho kile ambacho anasema Paulo, kuishi kwa ni Kristo. Sio mimi tena, ila ni Yesu aliye wapi? Petro, ndicho Yesu anasema Petro, anasema Petro, kwa sababu umetambua ubaya wako na kutokuwa kwako na kwa sababu kubadilika, mimi maisha yangu yatakuwa badala yako, nitaishi pamoja nawe. Uwezo wangu na nguvu, kwa sababu ni Mungu niliyekuumba, nina uwezo wa kutengeneza maisha yako yasiwe yalivyo. Mungu mwisho, kisha tufunge. Kristo sikiliza uliokuwa hapa. Usije ukadharau kinai. Yesu anakupenda na yuko tayari kukutana na wewe. Mimi nimeongea na wewe kwa hadithi yangu. Yuko hapa Mungu mmoja hapa, mimi nilikuwa hapo wakati. Nipotea wapi? Yuko pale hapa. Anajua historia yangu nimewahi kuihadisia. Mimi mama yangu mzazi kama akifuka akiona na anaweza kukimbia. Kama kuna kijana aliyekuwa hai, mimi na mmoja. Hivi umewahi kufanya uwizi wa risasi? Napigwa risasi nyuma kwa kuvunja kuingizwa, ukafungulia watu mlango wa umewahi? Umewahi kupata mtu anapanga ili sema lipo? Mimi namshangaa Yesu. Leo nahubiri watu waende mbinguni. Mara fulani nilihubiri, nilipomaliza tuliwahi kwenda kuiba pale bandarini. Sasa mlinzi mmoja mchoto mtama makini sana. Yule mlinzi alikiri. Sasa miaka mingi kupita, kuna nilihubiri nilipomaliza ni hivi, unaweza kurudi tena historia yako? Nilisikia kisa cha jinsi nilivyomchota mtama mlinzi bandarini. Nilipomsimulia yule mzee akaniambia, mimi sasa yule mbeba mtama. Nikamwambia mzee, sasa ndio nieleze. Anipunguzia confidence mzee. Lakini nikwambie niko hapa hivi, wewe una dhambi gani kubwa na kutokuambatana na Yesu? Niambia Daudi alilala mke wa mfalme, sawa, umewahi sawa. Mzee wa kuishia alimuua na achana na kuua mzee, ya uwa wewe. Mnafahamu hapa mmoja hivi alikuwa kwa Kristo, anaitwa nani yule mzee? Mtu alilala naye wote. Ndio akamwambia, eti umekata tamaa. Mimi nadhani mniombee tu mzee. Mwisho, encourage. Wokovu wako hautegemei washiriki wako. Haijalishi watu wanakusemaje, ila maamuzi yako yana thamani mbele ya Bwana. Hivi unajua mimi miaka minne iliyopita nilienda kwa shangazi yangu. Shangazi yangu aliandaa mtu wa kunichunga, maana walikuwa wananikia, lazima niibe. Yaani utake utake, yake unajua mbuzi kikosa chakula atalala. Atajilaumu mbele nini? Ikiwa mchungaji ni kwa yangu amenipa, mimi nashangaa. Huyu dogo nikiingia tu nikitoka yuko na mimi then tumekaa. Nataka niseme yuko. Sasa kuondoka na yangu ile auntie, yule dogo mzaa. Yule auntie ananihadisia, unajua mama yako wale zile zako bado nazo. Mama yako anaishi na tabia zangu na mimi naishi wangu. Nisikilize, hata watu waseme na kukusema kujua, lakini mwache Yesu akutambulishe anavyotaka ufahamike. Hebu angalia Petro na wenzie, hivi hawa walikuwa na akili timamu? Nenda fungu letu kuu la 11. Walikuwa na akili timamu hawa? Eti Biblia inaniambia hivi, hata alipokwisha Yesu kwa vyombo vyao, wakaacha vitu wakamfuata. Wana akili hao? Usiku kucha nani? Asubuhi na Yesu wakapata nini? Walipofika ufukweni wakaacha na nini? Akamfuata na akili timamu. Kuna wakati unaweza kuhisi unachokiangukia kumbe sio. Mimi mke wangu watu tunakaa tumejiwekea. Watu tukiingia tu tuna dakika 10 ya kuongea tu, how was your day, siku ilikuwaje? Hivi tu. Sasa watu watakufa. Ndio tunaongea sana mke wangu. Nafikiri nitangulie mimi. Wewe unamwachia watoto wa nani? Tukiwa tumekaa tukiwa wenyewe wawili, kuna point tunafikia tunasema hivi, kumbe dunia haina maana. Watu tunawekeza tu, jenga tu, magari, tu vyote Sikiza nikwambie, sio hitaji kwa sababu ndani ya sasa hii havina maana kwako. Nani alikaa hapa jioni akakuja? Saa 8 nani anajua jioni atakuja. Alafu angalia vitu ambavyo si mahitaji yetu ndivyo tumevipa first priority. Yaani kuna mtu akaamini anavyohubiri sema pastor faster na deal saa 8 hapo. Angalia kazi tulivyozipa priority. Sasa sasa kwa mbaya. Angalia mtu mmoja anaweza kujenga nyumba ya milioni 300 lakini washirika 7 7,000 1,000. Tutajenga ile ghorofa miaka ngapi? Tutajenga miaka mingapi watu? Lakini nikwambie kama tukitwist mali ukajua priority. Nakwambia Mungu ni wa kwanza. Petro akiwa ufukweni, maana yeye ndo mtata. Akaanza kuangalia samaki mwenye samaki. Hawa tutauza. Hela tutapata. Tazila zitaisha. Tukirudi tena humu ya kuhamisha samaki wake. Pole pole. Hapa ni samaki tu. Na mengine akajua yeye. Ikiwa na huyu nao. Ikiwa na hawa, ni bahati mbaya sana ikimpoteza. Maana ni hawa. Hivi unajua mlikuwepo hapa. Uwe mshiriki, usiwe mshiriki, Mungu ataamua neno. Lakini bora Mungu maana Yesu anapoteza Bwana. Petro akasema mimi hapa nilipoona namfuata hivi na Petro akapata nyuma kama kawaida, akaanza yeye mdogo. Sasa meno. Maamuzi ya kwanza huwa yanakuwa ya maana. Swali langu, hivi Yesu kuvua samaki aliye kuwavua wavuvi? Ampenda mimi Yesu wake nani? Angalia Yesu anaingia baharini, wakina Petro wameconcentrate na samaki, Yesu akaconcentrate na wao. Anambia angalia nitaingia. Ingia kule kwenye nyavu. Kwa Petro anaenda anapiga makasia Yesu katikati kwa huku hivi, anambia hapo katikati. Target ya Yesu sio samaki. Sikilize, target ya Yesu ni wewe. Sikiliza vizuri, Yesu hataki pesa zako. Sikilize, Yesu hataki sadaka zako. Yesu anakutaka wewe. Maana anajua kabisa akiwa na wewe utoaji utoe, anatoa yeye na wewe. Yesu imeleta. Yaani kipindi Mkristo hana, kwa sababu alichonacho ni chake, anatoa. Mfano wa Sarepta. Namkumbuka? Anaumba wa kusalia asubiri kufa, alafu mtu wa Mungu anamwambia hivi, ratiba yako nzuri endelea nayo, ila ni mimi kwanza. Ungeweza. Na mimi nafunga kwa sababu Timotheo ni 5 fungu 8 basi. Asiye watunza ningempa yule na fungu. Kwamba sawa, umesema nikupikie. Timotheo wa kwanza fungu 8. Tunza wao na yeye nabii angetikia basi nisubiri kwanza. Niweke mambo yangu sawa nifanyeje? Lakini mama watu walitoka. Nisikilizeni Wakristo yangu, tunaishi dunia na stress na hofu na mashaka kwa sababu tuliye naye ndio mwenye haki. Na kuna wakati tunamwambia Yesu, Yesu, ngoja dakika mbili narudi. Sababu ya dini ya pili unamwacha. Yesu ana kila kitu. Maana Yesu kuna wakati anatoa vitu visipotoka. Nakumbuka huyu mtu alituma akamvua samaki akatanua mdomo akakulipa kodi. Kwa samaki. Halo. Huyu Yesu anasema kwako watu wana supply baba bariki kushuka watu wakula injili baki. Yaani wakina Petro anatembea na vikapu na kila mmoja akabeba kimoja. Anatembea kwa anachota. Hey, Yesu wewe anatembea naye. Na wana vikapu 10 na ngapi? Iliyobaki. Hivi unaofuata haya maisha ya sasa. Nini kinakuogopesha? Kwani nikutazie kujua utake utakufa. Hello? Utakufa. Uwe maskini, uwe na mali, kuwa utakavyokuwa, ila kufa ni constant. Napenda nikwambie maisha sasa sio tuishi ili tuchague kuishi au kufa milele. Na Mungu anachokiangalia sasa maamuzi yako yafanya hiyo ndani ya mwili wako. Ikuzie hili wazo. Haya maisha tunayoishi wa Kristo yangu yanapita. Hebu tumgeukie Bwana. Na nisikilize vizuri, kama Yesu alivyowatafuta kina Petro, yawezekana leo akutafuta wewe. Kuombe usiwe na mashaka na maisha yako, ila fanya maamuzi ya kusema naacha samaki, naacha chombo na mtana na mwenzake. Na pindi ukifanya hivyo, Yesu anakuambia come close. Alafu utaona baraka kama hivi. Unajua Petro alikuwa kuna vitu vya kawaida tu kwa kumkubali Yesu. Na kanisa akakuona mlemavu. Kumbuka mlemavu akili mwake anasema Yesu tumesha kufa. Unajua Yesu hatari. Mpaka siku sifu ngapi? Ndio kitu anachotarajia. Lakini Petro kumbe ana kitu zaidi ya hicho. Mwambia wewe vipi? Niangalizie kwa msosi. Hebu amka twende. Yule jamaa anashangaa amesimama, anaruka yuko kweli wanaenda na Petro. Unayo hiyo. Ukiwa unakimbilia wapi? Sama sukari hospitali. Nataka nikuhakikishie ukiwa na Yesu sehemu salama. Ukiwa na Yesu uko sehemu salama. Na Yesu haitaki mtafute, anakutafuta sasa. Anachotaka kwako moyoni mwako. Nirudie ule wimbo sote. Kuna maneno napenda kisha tuombe. Sina mashaka nikitembea na Yesu, kwani najua Niko salama, hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo. Namngoja Bwana, tembea kwa tahadhari, ninajua Bwana yuaja, ninasubiri siku atakayorejea siku hiyo, namngoja Bwana. Nasema nami naungana nawe pamoja Bwana. Simama rafiki yangu, tuombe pamoja. Yesu, tunakuja mbele zako wewe uliyetuumba. Kila mtoto wako piga sasa. Najua kuwa na thamani kubwa na uko tayari kufanya lolote kwa ajili yake. Tunakushukuru kwa uhai na maisha uliyotupatia. Sasa nafasi ya sabato ya leo mbele zako. Sasa tunakuja kwako Mungu unayesoma mioyo. Mungu unayejua nafsi kila mmoja. Zipo siri nyingi mno ndani ya mioyo yetu ambavyo watu wenyewe hawatujui kama unavyotufahamu wewe. Mimi mtumishi wako nakusihi na kuomba Yesu, tusamehe dhambi zetu. Baba, unapotusamehe dhambi zetu, tupatie ahadi uliyotuahidi kwamba kila mmoja utampa nguvu ya Roho Mtakatifu moyoni mwake. Nasi tunaiweka wakfu mbele zako. Katika ulimwengu tunaoishi sisi na hatujui kama kesho tutaamka. Tupa nafasi ya kufanya maamuzi, aidha tuchague kuishi milele ama kufa milele. Watoto wako kwa ushujaa wameamua kuchagua milele, na kwa sababu umesema kabla hatujaomba umekwisha kujibu, naomba mpe kila mmoja kwa uweza wa kimungu asikose ujapo mara ya pili. Yesu, hitaji kubwa la moyo wetu ni uzima wa milele. Na Baba, unapotutendea hivyo, wewe ndiye uliyetuahidi sisi kuwa vichwa na sio mkia. Inawezekana miongoni mwetu wako wagonjwa, wako wanaohangaika kupata kazi, wako ambao ndoa imekuwa changamoto, wako watoto wamewashinda na hata wameshakata tamaa, wako wagonjwa, wako waliolazwa ndugu zao hospitalini. Yuko inawezekana mmoja aliyepitia changamoto kama mimi nilivyoshare na wenzangu, lakini mpaka leo hii kusimama mbele ya kundi ni kwa sababu Yesu uliingilia kati. Na sasa nakuomba Bwana wangu, kila mtoto wako aliyekuja kwako, ingilia kati maisha yake, fungua baraka zako na akaone tumaini sio kawaida na mafanikio katika maisha yake. Lakini Yesu, unapotenda hayo, wako watoto wako walipiga hatua moja mbele, si kwangu mimi, wamekuja mbele zako, wana mzigo usiochukulika ndani ya mioyo yao, na mbaya zaidi, hata ukiueleza kwa wanadamu hatuuelewi. Lakini Yesu umeamua kuanguka magotini pako. Inawezekana wako wanaotoka na machozi na kuumia na kulia sasa kwa ajili ya jambo linalomtesa maishani mwake, nami nakusihi kuomba, fanya jambo katika hilo. Yesu, mweke huru na kumfungua. Ikiwa hata kama ni kitu ambacho watu wengine wamesema hakiwezekani, hata kama ni ugonjwa wa ukimwi unaoamilika usiopona, ama tukio lolote kubwa ambalo binadamu hawaamini linawezekana kutatulika, sasa tumekuja kwa wewe uliyetuumba, mwenye uhai, mwenye kila kitu maishani mwetu, na kusihi ikiwa maradhi, tuumbe upya leo, tuamshe tukiwa tunasimama tofauti na tulivyoanguka magotini pako. Na Yesu, kwa uponyaji mkubwa huu ututendea, ukakose kuthibitisha imani zetu kwako, ili tunapotoka katika mambo haya mkono wako ukaonekane. Na washiriki wa kanisa hili, mfanye kitu shiriki kupenda na kumwona mwenzie ni bora kuliko yeye. Rafiki, usiwepo Yesu kati yetu, na kwa umoja wetu wengi wajifunze mambo makuu unayotenda. Moja ya jambo kubwa kama kanisa tunalokuomba Yesu ukalitende, sio tu Dodoma, Tanzania na nchi zingine zikahitaji kujifunza namna ulivyofanya kazi pamoja nasi jengo hili kanisa linalojengwa. Yesu, ikikupendeza, sio muda uliopanga, ikamalizike ndani ya muda usiotegemewa, ili wengi watamani kugundua Mungu tunayekuamini kupitia kile unalotutendea kama kanisa. Tunapotawanyika, nenda nasi kwa wakati kupendeza, turudishe tena miguuni pako Baba. Baraka zako, fadhili zako, rehema zako, ulinzi wako, kila moja katika jina la Baba na la Mwana.